Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Zari the Boss Lady pamoja na Tiffah na Nillan.
Na watoto wake.
Nali Tiffah, naona bwana siku hizi njonjo zimezidi sana.
Ya, sasa hivi wa moto.
Nimekuona kwenye TikTok kule nini, jinsi ambavyo anacheza yale michezo ya kule TikTok, nali TikTok.
Sasa hivi ni wa moto. Yep.
What?
TikTok.
TikTok. Hapo bwana. Hivi TikTok na TikTok. Unaona kidogo vina
Vinafanana yani, mtu akiongea tip top alafu ongea TikTok mle mle yani, lakini ni vitu viwili tofauti.
Kadogo haka bwana, mimi nakuona sana katika swala zima la uigizaji.
Ya huyu anaweza yani kwenye uigizaji, yani hapa anaweza kusema ana asilimia kubwa sana kwenye swala la kuigiza Tiffah.
Wewe unasemaje? Okay.
Hata mamake ndio maana anasema kwamba hivi siku moja atakuja kuwa actor mkubwa sana. Kumbe alikuwa ameshamuona.
Takuja kujivunia.
Yaani alikuwa ameshaona kwamba matendo ya huyu mwanangu inaonekana atakuja kuwa mwigizaji. Yaani hata mimi nikimuona TikTok kule, yani kama vile mtoto yani anaigiza nini mpaka baba mtu anafurahia. Mpaka Mondi Diamond anafurahi.
Diamond anakubali.
Diamond anakuambia kwamba ile Superwoman ni hivi ni leo kesho.
Anakubali.
Ile siku ya wanawake ni kesho?
Tarehe ngapi?
Si tarehe 8, sijui tarehe 8 mwezi wa 3, kitu kama Jumatatu kesho yani. Kesho leo si Jumapili.
Sijui bwana mambo.
Diamond anakuambia yeye Superwoman wake ni mamake na Tiffah tu. Kwa wale wengine yani sasa hivi akwambia au mimi ukinitajia mambo ya Superwoman mimi lazima nikuwekee Tiffah na Mama Dangote. Kwa hiyo ni wawili tu. Hakuna cha Esma wala nani, hakuna cha mpenzi mpya wala wengi wakina Tiffah nani wote wakina Wema wote wakina Hamisa, lakini sasa hivi ni Tiffah na mama yake tu.
Mwaka jana sasa aliwaweka wote wakina Zari. Kina Zari, wakina Wema. Asifi wote hawapo.
Au ndo Superwoman wa kwake. Kwa maana yake anajivunia sana, anakapenda.
Wengine wote pote liapote.
Wengine sasa hivi kila mtu, kwa sababu mara unaambiwa Hamisa yuko huku, mara Zari kashapata mtu wake, sasa ataendelea tena kuwaweka weka hivyo, anakuwa na sasa
Kweli Zari unamuona sasa hivi yuko na mwanaume.
ana mpenzi wake.
Alafu tena aje aseme eti ndio Superwoman au Hamisa.
Asema Superwoman wangu sasa.
Hamisa unamsikia naye kila ndoa nini sisi.
Hamisa si mara si mara Fred mara vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima kidogo ajiweke pembeni ili akuja kumpost yake, umeshashindwa kumove on. Unajua Diamond anachezaga na anaangalia kwanza upepo, anasema nikimpost hapa Zari kwamba ndo Superwoman.
Lakini hapo angesema labda Superwoman wake ni Tanasha, Tiffah na mama yake. Tanasha si ndio bado yuko single?
Huenda Tanasha naye ameshaona hapa mpira ueleweki hapa, ngoja tu niendelee kwa single.
Au anakapigiaga simu hata anamwambia ana mahusiano.
Akamwambia hata nipo busy, nipo na mtu wangu sasa hivi, yani sinataka nilale. Si unajua tena mume wangu ana wivu sana. Lazima ujisikie vibaya hapa, yani pumzi lazima ikutoke, yani jasho jembamba na zito lazima likutoke. Kwa hiyo Diamond kwa hiyo mtoto ndo Superwoman wake, Tiffah na mama yake ndo wanaokubali sana. Zari anajivunia sana na Mondi pia.
Zari Boss Lady bwana ameposti hiyo picha na kuja kuandika kwamba hakuna mtu, I mean hakuna mtu, kwamba nobody, I mean nobody asks more questions than these two.
Kwamba hakuna mtu
Hakuna mtu yoyote duniani ambaye Zari aga anaulizwa maswali mengi sana
kama hao,
kama hawa watoto wanavyomuulizaga.
kama watoto wawili. Kwa maswali mengi sana kuliko yani anahisi mbona maswali yanakuwa mengi hivi, kuna mtu kaga anauliza maswali mengi hivi kama watoto hawa.
Kwa maana yake ya mzuri sana.
Lakini wanataka kujifunza. Ukiona mtoto anauliza maswali mengi hivyo, mzuri sana. Yani mtoto
Yaani huyo mtoto huyo ni genius.
anataka kujifunza kwamba ukiona anauliza mama hiki na hiki inakuwaje? Mbona gari inazunguka hivi? Mbona hivi inakuwa hivi? Mbona tukiwasha TV inafanya hivi? Yani ile anataka kujua. Yani mtoto mzuri sana. Utakuwa ujivunie. Usione mimi mtoto wangu aga ni mkimya sana. Piga yule mtoto, piga fimbo aanze kuuliza maswali. Mtoto wangu ni mstaarabu, yani aga ni mkimya. Piga, hataki watoto wastaarabu wa kimya. Mtoto atakuwa mjanja mjanja anauliza maswali. Mama hiki mbona iko hivi? Mama hivi TV mbona tukifanya hivi inakuwa hivi? Yani unauliza kila kitu. Mama kwani ukipika chapati hivi ukiweka hivi inakuwaje? Kwa hapo mtoto anakuwa anakuwa yuko vizuri, anataka kujua.
Mtoto anakuwa bomba. So Zari bwana baada ya kuandika hivyo, naona hapa watu ni wengi bwana. Wanasema kwamba they are so cute.
Warembo.
Watoto wazuri sana.
Naona
Lakini Nillan yeye bado kipaji chake hakijapatikana.
huenda mamake pia hapendi sana kumwekaweka yani kwenye makamera. Si unajua? Yani Tiffah ndo anaonekana sana yani. Unaonekana hii mama pia anafurahia yani, unajua anajivunia pia
Inawezekana Nillan yuko busy yeye.
na mambo yake. Kwa ndio maana hata kwenye makamera tumuonagi sana ni Tiffah sana, Tiffah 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 na mamake. Ni hatari.
Tayari sana. Mwingine anasema kwamba Zari my own money. Zari my own money. Kwa sababu kwamba that makes you love them even more. Kwamba bwana Watoto wanapoonekana wanakuuliza maswali, wanasema swali
Mm.
wanafanya uzidi kuwapenda sana.
Wapende zaidi sure. Unaona hapo hivyo wamelala na dogi hivi kibongo bongo hapo kilala hapo mbwa unaweza kukuta anachoma kisu kabisa, ni mbwa alale hapo. Unaweza kumuua.
Dog.
Eh.
Akalala hapa hivi.
Yule white snow, sijui white snow ndio huyo.
White snow.
Hatari sana kibongo bongo dogi.
Afya sasa yamekuwa makubwa.
Imeshakuwa makubwa sana sasa hivi. Imeshakuwa makubwa sana.
Mimi siwezi kulala na mbwa.
Yaani uzungu zungu mimi, oh zungu mimi.
Naonaga kina Wema bwana wanamkumbatia, wanampiga busu.
Wakina Nandi na mwana dogi anabeba. Jamani mbwa kweli mimi, yani hata kama ni wa kizungu.
Mbwa ni mbwa tu, hata kama Ulaya.
Chezea mbwa ni mbwa tu. Yaani hata kama ni wa China mbwa ni mbwa tu. Yaani mbwa atabaki mbwa hata mbadilishie jina. Yaani mbwa atabaki vile vile hata ukimuita si na wenyewe wanamuita mara golden si mara nani, ni mbwa. Ndio hivyo bana, si matajiri.
Kawema kaitwa ka Vanilla. Kana followers wengi kana.
Vanilla. Dogi ana followers karibia milioni 10,000 si 10,000.
Sikama Vanilla 31,000.
Iko moto dogi.
Kaitwa ka Vanilla.
Vanilla si vanilla, si vanunu si vanilla.
Ka Vanilla. Kitu kama hicho.
Da, mbali sana. Lakini ni umbwa.
Mbwa anapendwa sana na wengine.
Niliona pia nani yule mdada fulani Lady Gaga sijui alikuwa aliona kama mbwa wake sio umefanyaje, waliibiwa mbwa wawili na akatoa ofa ya bilioni 5. Atakiwa wapata wale mbwa, anatoa hiyo zawadi ya pesa bilioni 5.
B.
Pesa zipo, alafu mbwa wawili, alafu aliokuwa ameenda nao aliuawa, alafu mbwa akawa amechukuliwa. Kwa hiyo akatangaza dili kwamba atakao wapata B zinamuhusu. Kwa hiyo sasa kushangaa sasa mtu mbwa tu anathamini hivyo yani. Zina nini?
Mbwa
Mbwa wake wawili, maana alikuwa na mbwa watatu, amebakia mmoja, kwa wale wawili ndio anatafuta.
milioni 5,000.
Yani hapo anatafuta. Ndugu yangu, sasa maumbwa tu jamani, wenzetu hela za nini zote hizo? Jamani.
Sinunue wengine.
Sasa ndo hapo wenda wale mshafundisha wana vitu vingi, wanajua vitu yani kuta wanamfulia nguo nini na dogi.
Mtoto afundisha vitu vingi. Alikuwa kama watu.
Kwa sababu ukiona mtu hadi kwa nini asitafute wengine?
Eti anafulia nguo. Mbwa kweli anaweza kufua?
Mbwa wa kizungu mafunzo.
Hamna bwana.
Wenda ndugu yangu.
Mwingine sasa kwamba naona Golden Puppy is minding his business. Kwamba Golden Puppy yeye yuko busy na mambo yake.
Yuko busy na mambo yake.
Dog yule. Kwa sasa kwamba I love you Mama T. Mwingine hapa anasema kwamba where are we going to see Papa again? Latifa. Ya kwamba okay, when?
Lini wanaenda?
When are we going to see Papa again?
Kuja kwa Simba. Simba na harakati nyingi, yuko Maethiopia huko anapiga mayope ya kutosha. Kwa hiyo sasa hivi hapa kishatulia.
Naona hapa baada hata awani yete.
Sasa hivi zinakuja kurudi tena hawa.
Watoto.
Itakuwa ni kitambo sana.
Ndio Zari labda alikuwa anakuja hata kipindi kile yuko peke yake nini, sasa hivi yuko chini ya sheria.
Hivi yupo na mwanaume nini, inakuwa hawezi akawa anatoka ovyo ovyo, lazima amsikize mume wake.
Chini ya sheria.
Ni hatari mno.
Tayari sana. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.